Kila jambo na kama wanasimba nadhani sisi hatujawahi kudharau timu yoyote, kwa sababu mpinzani yoyote anayekuja ina maana amestahili kuwa kwenye hii hatua, na ndio maana hata sisi wenyewe tuna mpokea na tunachotakiwa ni kupambana ndani ya kiwanja ili kupata matokeo na si vinginevyo. Kwa hiyo hatuwezi kusema tayari tumeshafuzu, hatuwezi kusema ya kwamba tayari ni mpinzani dhaifu aliyakuwa bado hatujapambana naye, aliyakuwa bado hatujaonana naye kwa ajili ya kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukafuzu kwenye hizi hatua. Kwa hiyo na hii hatua tunaamini ya kwamba kila timu iliyofika hapo haijafika kwa bahati, bali imefika kwa uwezo wake, na kama Al Masry amefika hapo, basi ni mpinzani wetu, hatuwezi kumwanda value kwa namna yoyote. Kikubwa ni kwenda kupambana naye ndani ya kiwanja ili tuweze kupata kile tunachokihitaji ama kufuzu. Lakini kusema kwamba ni mpinzani wa aina gani kwa sasa hivi, lazima ni mpinzani mgumu, na ukiangalia hata uchezaji wake na jinsi gani anavyoweza kucheza, unamuona kabisa kwamba hata mifumo yake anayotumia unaona kabisa ni klabu ambayo sio rahisi rahisi. Pia ni klabu kongwe ujue, ya ni klabu kongwe ya kuanzishwa 1920 huko, ni miaka mingi sana Ni miaka mingi sana kabla hata ya vilabu vyetu Simba na Yanga wote hawajaanzishwa.
Kabla ya Simba.
Kwa hiyo unamuona tayari kuna uzoefu yuko nao, yani hata kama sio yeye ameufanya, hata wakusikia, yani kuna mbinu lazima atakuwa nazo kwa ajili ya kuja kupambana kwenye haya mashindano. Kwa hiyo.